Na mimi yule Jeni nimuona, ni Jeni kabisa.
Umekosea sana, maana mimi nitakuwa siongea na watu kwenye hichi kijiji. Mimi na watu wengi, na maana nitakuwa siongea na watu kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi.
Za vidume.
Ndio maana mimi nashindwa hata kuonesha pesa, lakini pesa zipo baba.
Maana jana nilivyokuwa nimezama kwenye maji kakako akaja kuniokoa.
Upo, lakini ukishangaa shangaa utabaki kwenye mataa, utakoma mwenyewe.
Kaka, huyu muuza maji yuko wapi?
Mbona chungulia kama mwizi?
Ni matatizo hayo. Wanawake ushapenda.
Hapana, sasa unajua mwanangu, unajua sio umri tena.
Mzee.
Hapana, umri. Sio bado.
Msaada! Msaada! Msaada!
Tulia hivyo hivyo. Shenzi. Hivi naota au?
Sio nuna nuna wewe, unatabasamu sana, tabasamu upate furaha. Sio nuna nuna wewe.
Sasa hizi kaka.
Salama dada.
Subiri kwanza nichukue kitu.
Bye sasa bro. Safi. Niaje? Safi. Uko poa? Poa kabisa. Sawa. Sina nuna nuna wewe. Sina kana wewe. Tabasamu upate furaha. Nuna nuna upate furaha.
Kaka. Karibu kae. Karibu kae, karibu kae. Yaani kaka naona hapo ndo kwanza uko busy na viatu vyako.
Yeah, mimi nataka nitoke. Yeah, muda huu natoka kabisa.
Unataka utoke? Ila kaka hapa na mgeni.
Mgeni? Wa kwako?
Ya, ni wa kwangu na wa kwetu sote.
Ni wa kwetu sisi wote.
Kaka.
Ndio dada.
Huyu hapa ndo yule ambaye nilikwambia nitakutambulisha naye.
Huyu hapa ndo yule mkwe wangu mimi.
Hamna kaka, huyu ni yule wa maji.
He, hivi dada yangu, kwa kujitapa kote kule ndo kijana uliyeniletea wewe?
Huyu anauza maji. Kaka, kwani yukoje?
Ngoja kwanza nikuulize swali. Huyo kijana anauza maji ya kunywa au maji ya kuoga?
Kaka, kwani yukoje? Ndo nimemleta huyu huyu.
Huyu mchafu. Mimi nataka maji masafi, nataka kitu kisafi kabisa. Hivi ngoja wewe kijana.
Kaka.
Huyu kijana ni mchafu huyo.
Ndio maana mimi nikasema wewe una hali zile za kubagua watu.
Hivi ngoja nikuulize swali wewe kijana. Hivi kabisa wewe kwenye kazi yako upate pesa?
Napata pesa.
Sasa
Napata pesa lakini asilimia chache sana.
hata kama unapata asilimia chache, unakosa pesa kabisa kununua nguo.
Kaka.
Majukumu ni mengi kakaangu.
Sio licha majukumu kijana wangu. Yaani wewe mwenyewe kama yaani pale unapohitaji kazi yako uweze kupendwa na watu, inatakiwa kwanza ujitengeneze peke yako.
Basi kaka, Kaisha kuambia, kwani shida nini?
Ya, ananiambia lakini yeye kabisa bado mchafu hapo alipo.
Basi mnunulie mavazi yao kampe.
Kwa hiyo mimi ndio nimekuwa bosi wake wa kumnunulia manguo.
Inawezekana kwa sababu amkagua sana.
Sikiliza kijana. Mimi katika kutafuta maji yangu natafuta wale vijana ambao wako vizuri, wapo strong, yani wapo wasafi kabisa.
Sasa brother, nitajitahidi basi nirekebishe.
Ya, mimi nahitaji vijana wasafi, sihitaji vijana yani uje unaniletea maji hapo mwenyewe umejaa vumbi kama ambao unatoka shambani.
Kaka ameisha.
Hiyo hapana.
Hiyo kaka usijali. Kesho asubuhi utaleta maji yako hapa.
Ngoja kwanza, ngoja nikuulize swali wewe kijana. Unauza kwa shilingi ngapi maji yako?
Maji mimi nauza kwa shilingi 500.
500?
Ndio.
Oh, basi mimi nitakuongezea 500 ya juu.
Ah, mashallah, nitakuwa nimeshukuru sana kakangu.
Okay, poa, haina shida kijana. Ila uwe msafi.
Haina shida, mi muuza maji maarufu sana hapa.
Sio maarufu, hata kama uwe maarufu lakini usiwe mchafu mchafu hivyo. Ukija hivyo hakika sichukui maji yako. Ukija hivyo sichukui maji yako kabisa.
Eti kaka, kesho asubuhi ndio ulete afu tutahesabiliana mimi na kaka.
Ila inatakiwa uwe msafi.
Usijali kaka, nitajitahidi.
Ya, uwe msafi kabisa.
Maana nitakapokuletea maji.
Hayo mavazi hayo hapana. Hayo hapana.
Usijali kakangu, nitajitahidi kesho nitakuja na vaa na saa kakangu.
Saa.
Kwa hiyo nitakuwa vizuri.
Kwani saa ndo usafi?
Mama, nini?
Mama.
Mbona umekuja haraka haraka? Kuna nini? Tulia kwanza, nini?
Nimenigwa.
Umekabwa na nani?
Kuna mvulana huko mama.
Yaani hapo bado yani bado sijakusikia kweli, sijakusikia wala yani sijakuelewa. Naomba uniambie vitu ambavyo nilikutuma sokoni viko wapi?
Vimebaki huko.
Wapi?
Huko mama. Kuna kijana hapo mama kanikaba. Kwa hiyo toka vimebaki vitu hapo.
Mbona sasa mimi nimechungulia sioni mtu?
Yupo huko hapo njiani.
Wewe kukabwa. Betina, wewe wakukabe kabisa? Huyo mwanaume tu akushike tu akukabe.
Naenda kulala.
Oh, mara nimekabwa. Mwanangu. Mungu wangu, Betina. Huyu Betina ambaye ninapomjua mimi, Betina wangu, ninapomuelewa vizuri. Ukali yeye. Eti oh nashikwa na mvulana kanikaba. Mwanaume akushike tu. Mwanaume gani wa kumshika tu Betina wangu tu? Akamshike tu njiani. Amkabe. La. Huyu ni mwanaume wa design gani kabisa kwenda kumshika Betina? Mama. Nazaliwa mara tatu kweli bado. Si yani sijamwamini mwanangu kweli walai. Hiyo ni uongo wake huo. Labda ameacha nauza. Eti kakabwa. Hey, Mwanaume alianzaje kwanza kumweza huyo mtoto wa kike? Kamshika tu. Haya.
Lakini mimi sijawahi kupevuka macho kabisa. Yule si Jeni yule. Tamuuliza baba kama niliwahi kuumwa macho, lakini mimi sijawahi kuumwa macho. Yule atakuwa Jeni tu. Na mbona ile cheni yake? Lakini Jeni.
Mwanangu. Jeni, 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 Jeni. Nasema hivi Jeni yupi na kuuliza? Jeni yupi? Jeni, Jeni, Jeni.
Jeni huyo huyo baba.
Yupi? Mwanangu, mbona unielewesha lakini vizuri mwanangu?
Baba, yule ni Jeni, mimi nilimuona Jeni jana.
Jeni yupi lakini mwanangu?
Huyo huyo unaomfahamu, mimi nilimuona jana baba.
Mimi namjua yule Jeni tulimzika miaka ile, miaka ile na ukiwepo, si ndio?
Lakini mbona yule ni Jeni upi? Mbona yule ni Jeni ambayo mimi namjua?
Mwanangu, sasa nikwambie kitu. Wajeni ni wengi tu na wote wakafanana mwanangu, sijali. Unajua. Niliwahi kupita sijui mtaa gani, nikamwona mtu anayemfanana mdogo wako.
Baba unanipeleka mbali. Sasa kama yule si Jeni, mbona cheni yake hapa?
Hapana mwanangu. Eh? Sasa mwanangu, si mwanangu ni hivi.
Eh?
Miaka ile tulimzika, si ndio? Nao pia ukiwepo, au sio?
Sasa kama alifariki yule Jeni ametokea wapi?
Aha. Hapo chacha. Hapo chacha. Nakuomba hivi utambue kwamba Jeni kafariki miaka lukuki. Sawa mwanangu?
Baba, naona hatuelewani. Cheni ni ya kwake Jeni hapa.
Sawa, so sema kwamba ulimuona, basi nenda kwao, nenda kwao, nenda kwao, nenda.
Mimi nilimuona.
Nenda kwao mwanangu, nenda. Ukimuona nitakupa zawadi.
Baba, naona hatuelewani baba. Mimi acha nikapumzike.
Ehe, usitoke kabisa, kalale kabisa mwanangu. Hivi mwanangu, tena ile hali imerudi kabisa ile. Ni lazima kesho nimpeleke hospitalini kwa sababu hapana, hiyo sio hali. Jeni, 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 Jeni. Mtu aliyofariki? Hapana.
Kaka Onda nilikuja chelewa.
Yeah.
Kuja nikuwekee ndani.
Haina shida kabisa. Okay, ona, subiri kwanza, subiri. Kwacha. Wewe si ndo mdogo wake na Chadi?
Ya, mimi ndo John.
Ndio John. Ya, nasikitika sana kukwambia hili swala.
Swala gani?
Kwamba alichofanya ndugu yako si jambo la heri.
Ndugu yangu nani?
Chadi.
Amefanyaje tena?
Yaani Chadi ndugu yako asubuhi ya leo amepiga mdogo wangu hadi mdogo wangu ameumia.
Hivi kaka Chadi anatakia kitu gani kabisa mpaka afikie kuwa anapiga wateja wangu?
Unaona? Sasa baada ya tukio hilo ndo mama aliamua kusitisha mpango wa kuchukua maji kutoka kwako.
Kaka, naomba usifanye hivyo. Kwa matatizo ya kakaangu tu ndo utume msichukue maji kwangu. Kwani mimi na tatizo gani?
Ya, unajua
Mbona mimi mteja wenu wa kitambo tu?
Johnny. Mimi ambaye natumia maji ni mama. Sasa na mama baada ya kuona ile tukio la asubuhi ndo mama aliamua kufanya hilo swala.
No. Oh, kaka, hapo utakuja kuniua kakaangu. Maana ya maji ndo nategemea nipate pesa kwenu.
Okay, mimi najua hilo lakini kosa sio ya kwetu, makosa ni ya ndugu yako.
Yaani mpaka kakaangu afanye kosa mnipandikizie mimi na nishakuletea maji nishahangaika hivi kweli.
Unasikia? Kuanzia leo hii hayo maji yako tafuta sehemu nyingine ya kuyapeleka.
Kaka, naomba tu muwie radhi kakaangu, maana kakaangu ana matatizo.
Ya, hilo
Kakaangu ana matatizo brother, naomba.
swala ungeongea na mama kila si mimi. Maana mimi huwa napokea tu maji kulingana na agizo la mama. Kwa hiyo sina lingine njia ya kusaidia ndugu yangu.
Kaka Chadi hivi anataka nini kabisa?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kaka, naomba basi nilete niweke kwa leo tu kakaangu.
Yaani ameshanunua maji nikawa kama jinsi nikwambia, ameshanunua maji mama, hakuna jinsi tena. Yeah. Pole sana.
Mtoto kila kitu mpaka wamfanyie kila kitu. Kama liumbwa aje mtoto wa kike huyu? Kama kiliumbwa aje? Nashindwa kumuelewa kweli.
Mama.
Nini? Naanza vyako hivi.
Huko ndani. Huko ndani hujaniona cheni yako.
Sijakuta cheni humu ndani mimi.
Oh, sawa. Basi itakuwa labda nilisahau kule siku ile aliko nikaba ule kaka.
Yawezekana.
Nitaenda jioni kwenda kuitafuta.
Sasa hivi vyombo
Mama, si unaosha hapo?
nilikuwa nanao kwenye mikono. Unaona, nilikuwa sioshi vyombo mimi. Nilikuwa nanawa tu.
Hey.
Eh?
Yaani mama, mimi sina kuona kabisa umeshika wavu na kikombe hapo unaosha.
Nilikuwa nanao kwenye mikono jamani.
Mimi nimechoka kwa kweli mama, utanisamehe.
Kwa hiyo umechoka, umefanya kazi gani Betina?
Kwani mama lazima mimi vyombo nioshe? Si unaosha tu wewe hapo.
Betina, acha uvivu. Acha uvivu mwanangu. Yaani nikupikie, nikuoshee vyombo, nikutekee maji. Eh? Wewe unakaa tu kwenye starehe tu mamangu.
Lakini mama unanikosea. Mama unanikosea kabisa, unanikosea.
Kivipi?
Mimi nimechoka.
Umechoka, umefanya kazi gani?
Naenda kulala nimechoka.
Umechoka, umechoka tu.
Unakuwa sio muelewa bwana.
Tina mwanangu. Ulisema utaenda saa ngapi mama? Jioni eh? Wale wababe acha tu. Wameshaukomesha mpaka sasa hivi unaogopa. Eti nitaenda jioni, kumbe uongo tu mtoto. Kinadanganya tu.
Mama, mama. Mama, mama unanitafuta. Mama sitaki shari na wewe.
Lakini nilikuwa nakutania tu mama.
Mama mimi sitaki utani wa namna huo. Mama sikia nikwambie. Mimi kwenye hichi kijiji hakuna yoyote ninayemwogopa, si mwanaume si mwanamke. Sasa nakupa onyo. Kawakanya na kijiji wenzako. Mimi ndo Betina, sitaki mzamzaa na simwogopi mtu yoyote.
Lakini nilikuwa nakutania tu.
Tena wakanye majirani zako mama. Sitaki mzamzaa.
Lakini nilikuwa nakutania. Wewe ulisema tu utaenda jioni lakini sisema utaenda jioni. Yaani unaikalia unafoka, unafoka tu unafoka. Ya ajabu kweli. Lakini wanaume bwana, wanaume bwana. Mpaka sasa hivi unaogopa kwenda kuchukua cheni kule. Baadaye unadanganya tu utaenda jioni. Uongo tu, hauendi ngo. Ah, unarusha tu. Acha nimalizie vyangu. Kaya hapo hapo tu. Hivyo tu. Ndio isi utaikalia hivyo. Hauna kingine hivyo tu. Na kuogopa ogopa wanaume eti unajiweka ubabe, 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 ubabe. Mwanamke anaweka ubabe. Eh? Ushashinda hata wanaume. Hata mimi mama yako sikukua hivyo. La. Sio maisha hii. Maisha ya shida hiyo. Ya mtoto wa mtu kuishi hivyo. Sio vizuri.
Baba, mimi nashindwa kuelewa sasa hivi. Sasa hivi wateja wangu wanaenda wanapungua. Huko ninakouza maji baba kuna vituko kutokana na kaka. Sasa hivi nilikuwa nishamiliki wateja 20. Lakini mpaka sasa hivi wateja wanakuwa wanakataa kuchukua maji. Kwa sababu tu ya ile mwanawe ili kaka kwa vitimbi vyake anavyofanya mitaani.
Mitaani yeye ndo wa kupiga watu, yeye ndo wa kukaba watu, yeye ndo wa kubaka watu, yeye ndo wa kuvurugana na watu, mpaka wateja wangu wote wanakuwa wanakataa kupokea maji. Hivi baba, hizi akili za kaka ni kweli au ndo anaigiza sasa?
Kakako muelewe hivyo. Tunajua kwamba akili yake ipo ndivyo sivyo, si ndio?
Ndo ananiharibia wateja sasa. Yaani zile ni mbinu tu za kushindwa kufanya kazi hapa nyumbani.
Usijali kaka yako, we chapa kazi.
Mpaka sasa hivi anakuwa anavurugana na wateja.
Sikiliza.
Mimi nashindwa kupeleka maji. Angalia yule bonge amekataa kuchukua maji, yule mwenye mgawa pale amekataa kuchukua maji.
Yule mzee mamba yule.
Hapana mamba, yule mama mnene yule alikataa kuchukua maji kwamba kakangu anafanya vituko sana hapa.
Lakini mwanangu, inabidi unamuelewa kaka yako. Kakako mwenyewe akili yake ipo ndivyo sivyo, si unajua hivyo? Sawa eh? Na isitoshe hatuwezi tukawatenga wale ambao ni walemavu, wasiokuwa na akili sawa, tusiwatenge mwanangu.
Baba, mimi mzigo wote mmenipa mimi kwa sababu kwanza wewe una matatizo ugonjwa. Kaka ndio hivyo hivyo tena anakuwa anafanya vurugu mitaani. Mnategemea mimi nitaishije? Na mimi mwenyewe kichwa kitaharibika sasa. Tunaishije hapa nyumbani?
Mwanangu, naomba ujiongeze. Kwa sababu gani? Unajua mimi mzee Mbegu babako hapo awali hapo nilikuwa nikibadili mitaa kama kichaa. Muone chapa kazi, mwanaume ni jembe, mwanaume ni mashine.
Sasa mtu akikuharibia mteja mmoja, sio mimi tu ndo nauza maji, tuko wengi tunauza maji na wateja wale tunawabembeleza wateja. Sawa baba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba umweke kaka chini, mzungumze naye, haachane na hali kama hiyo.
Ujue kwamba mwanangu, kila kazi yote huwaga na changamoto, si ndio? Basi nakuomba hivi, chakarika mwanangu, sababu hivi wateja ni wako wengi.
Nikileta pesa hapa tukemea chakula, yeye ndo wa kwanza kula. Sasa tena ndo anaenda kufanya vurugu mitaani tena.
Sikiliza, sikiliza. Mimi niliwalea kwa kazi hiyo ya maji hiyo hiyo.
Ukichaa hapa nyumbani mpaka ukichaa kwa watu huko ndo ukichaa gani sasa ule? Tunakuwa ushenzi sasa.
Sikiliza. Usitenge ambao wote wana kichaa, si ndio? Wala wale wote ambao wenye akili zao haziko sawa, usiwatenge mwanangu, kwa sababu wahenga wanasema ukizaa kibaya una kilamba.
Sio kwamba ni mlemavu, mambo mengine anajua anachokifanya, anajua anachokifanya.
Tuwathamini. Akili yake imechanganyikiwa mwanangu, lazima tumthamini. Kama mimi mzee Mbegu waga sibagui mtoto, sawa? Hivi nakuuliza wewe, ukizaa kichaa utakitupa?
Hapana, mimi siwezi nikatupa.
Sasa basi muelewe kakako hivyo, muelewe. Wewe chapa kazi basi. We vipi?
Haya baba, nitajitahidi lakini umuweke chini. Muweke chini.
Hamna shida.
Naenda kumalizia maji ambayo ilibaki. Maana kuna mteja wangu mmoja nimekutana naye jana akaniambia nimpelekee maji. Kwa hiyo mimi nachukua baiskeli ni ngoja nilete maji.
Hata Uncle Vyuma anahitaji maji. Yule tajiri mamba yule.
Amesema nimpelekee dumu ngapi?
Dumu 20.
Ah, basi kumbe mashallah Mungu atasaidia leo.
Sasa mwaka huu tunajenga mwanangu.
Silia naye.
Sana tu.
Ah.
Jeni? Kiukweli katika dunia hii kuna watu ambao ni viziwi kabisa yani. Hivi kijana unanitakia nini lakini? Sitaji shikamo yako mimi. Sihitaji shikamo yako. Nani babako hapa?
Baba, nilikuwa nakuja kumjulia hali baba.
Umekuja kumjulia ni ndugu yako? Baba. Nakuja unanitakia nini wewe? Sinakuuliza lakini.
Lakini baba Maria ujue kama huyu ndo ambaye ndio
Shut up! Hivi kijana unanitakia nini? Unanitakia nini? Eh? Unanitakia nini?